Basi unipishe mimi nipite.
Yaani mimi nikupishe nini sisi?
Kwani kuna ubaya gani?
Mimi mwenzako napenda watoto, lakini mtoto
Sasa mimi nimekuletea utoto kwani hapa?
uone kama unaleta ni utoto.
Mimi hata sioni.
Hebu sogea hapo.
Nikakutibua kama ulivyosema.
Sasa wewe si usogee unionee huruma hata niende.
Yaani huruma muda huo macho nimeweka hapo.
Habari yako?
Salama.
Nimekusimamisha hapa, sio kwamba ni ya kusimamisha hapa ni mbaya, hapana, ni njema. Japokuwa inaweza ikawa na hasara au faida. Jambo langu lilofanya kusimamisha hapa ni juu ya shemeji yako Juma. Hivi kitendo unachokifanya unaona kiko sawa? Ili hali unajua kwamba Juma ni mwanaume wa mdogo wako, tena mdogo wako wa damu. Isitoshe wewe na yeye ni ndugu wa karibu sana, tena wa damu moja. Hivi unadhani siku moja akija kujua kwamba wewe unatembea na mume wake, nini kitatokea katika familia yenu?
Wewe mtoto wewe. Wewe bado mtoto sana. Tena sana. Mambo yangu hayakuhusu. Kinachokuuma kitu gani? Fanya yako. Au nawe unanitaka?
Nikutake mimi wewe? Wewe afadhali niende nyumbani nikabadilishane na kuku ninywe supu tu. Yaani mimi of course kwa wewe ni kitu ambacho hakiwezekani. Alafu jiografia yangu na yako haviendani.
Basi nipishe nipite.
Sipendagi kuongea sana, napendaga kufanya vitendo. Hapo kwamba una bahati muda mrefu sana umekaa njiani, afu naongea tu na wewe. Umeamka na mguu gani leo kutoka kitandani hadi unafika hadi hapa?
Nimeamka na miguu yote miwili, ila nitaangalia.
Sasa unataka nikupishe?
Ndio.
Ili nikupishe basi naonaje kama nikakutoa nyundo hii tupige stori mbili tatu tuendelee na safari yako.
Wewe unataka kupiga stori na mimi? Sawa.
Sawa.
Nisaidie utakuwa umi. Kaunga.
Ndio mimi nikaona. Hapo sijaona kama sehemu kama hii. Sawa.
Uwe mwana mtu mzima ambaye unajielewa, jaribu kujitambua basi. Tengeneza maisha yako ya mbele. Wanaume wako wengi, ila mimi siwezi kukupenda wewe.
Sasa basi nisikilize. Hiyo kazi uliyoingilia kama bodaboda ilikushinda, hiyo kazi uliyoingilia wewe haikuhusu na haina mshahara.
Na sio kwamba nafanya kazi siku zote, kazi ninazofanya mimi sio kwamba mshahara, inafanya kwa ajili ya faida yako wewe na familia yako na maisha yako ya baadaye.
Sasa basi nisikilize kabla hujamaliza kuongea. Iwe mwanzo na mwisho tena, unikome kunisimamisha njiani kuongelea upuuzi wako. Kama una jambo la kufanya, nenda nyumbani kwenu kalale. Sawa eh? Tena ukiniona nione kama nyoka kakupitia. Kwa nguvu.
Wewe mbona leo kama una mawazo vipi kwani?
Safi tu shoga yangu, vipi wa jambo?
Ah, jambo.
Shemeji yupo?
Hata yupo katika mizunguko yake.
Shoga yangu, kuna kijana anaitwa Kipe, hivi unamfahamu?
Hapana, simfahamu.
Dada, leo wakati napalia miogo yangu pale nyumbani, akapita Kipe. Akaanza kunihadisia mambo yote ya kijijini ambayo alimfanyia. Inaonekana dhahiri wadogo zangu kuna kitu amemfanyia leo. Alafu kuja kuangalia, aliniambia kwamba yeye ni mganga.
Wewe
Yupo shoga.
Anaondoka pale ananiambia kabisa nitaenda kuwafanyia kitu kiwe fundisho hapa kijijini.
Kwa amesema kabisa kuna kitu anaenda kukifanya afu wewe bado umekaa. We nino wewe? Umeshindwa kumwomba kaambia kaka wale mimi ni wadogo zangu samahani, naomba mimi nitakaa nao chini, nitaongea nao vitu vyako nitakurudishia. Umekaa hapo unakuja kunisimulia mimi huku yeye mtu kashakwambia kuna vitu anaenda kufanya.
Hivi dada yangu, kwanza wewe sifa za mtaani unazichukulia
Sifa gani?
kuhusu skatini zako ambazo unazileta
Biashara? Biashara ipi?
hivi kijiji kizima, kila sehemu ninayopita katika hiki kijiji ni Lizi, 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 Lizi. Wewe umekuwa nani?
Kwani wananiongelea mambo gani? Mbona sikuelewi? Nyosha maelezo basi.
Lizi, sipendi tabia zako, sipendi mambo yako.
Kaka, mi najua kwamba wanakijiji hawanipendi, ndio maana wananisema sema hivyo, ila mi hizo tabia za ajabu ajabu mi sina. Mbona hayo mambo mi sifanyi?
Kwa hiyo kwamba unataka kuniambia wana kijiji wote wasikupende wewe. Wewe umekuwa nani? Una nini haswa ambacho kwamba kila mtu akuongelee wewe? Kitu gani ambacho umewazidi watu wote wa hapa kijijini?
Sawa, mbona unaongea ya kwangu, ya kwako je?
Ah, sasa nimeanza kupata picha kwamba unauza mwili wako kwa sababu ya mimi na mambo ninayoyafanya, si ndio? Mimi ni mwanaume, jua kwamba wewe ni mwanamke, alafu unapoongea na mimi siku zote kuwa na heshima, usije ukajifananisha wewe na mimi hata siku hii. Umenielewa? Jinyooshe, kaa katika mstari. Nikikunyosha mimi utapata tabu, na sitokunyosha kimaneno wala kimdomo, nitakunyosha na hili. Huyu ndo ndugu yangu, huyu ndo pacha wangu, na sio kusimuliwa kuhusu mimi. Unanijua vizuri tu. Mimi mwenzako zero, sina akili. Kama unajifanya akili mbili, mimi mwenzako sifuri kabisa. Sasa ninachokuambia kwamba hizo biashara zako unazozifanya sizipendi na sitaki kuzisikia tena.
Shehe. Hivi jambo naliona dogo, si ndio?
Ndio, sio mchezo mdogo mdogo, ndio ingebidi uongee naye ili mradi anachoenda kukifanya akisitishe ukamuomba. Sasa unapokaa hapo naye huko akienda kufanya watoto wakizulika wale.
Basi nisindikize shoga yangu, nitendaje peke yangu?
Mimi kwa kutoka nisikudanganye shoga yangu. Kwanza Bashaima yupo namsubiri mpaka arudi, sijamuaga. Alafu isitoshe huyu naye muda kwenda chuo sio muda umefika.
Basi ngoja tu niende shoga yangu nikamwae.
Fanya haraka tena, ufanye haraka, acha masiala.
Alafu na shoga yangu namwachia ile mabibo na kikifua kweli na ili baridi.
Afu nilikwambiaje kuhusu kula mabibo? Eh? Tupa sasa hivi. Muone vile. Unayo hela ya hospitali eh?
Kweli.
Haya sawa. Uende sasa hivi.
Shoga yangu yani mgundu naenda huko moja kwa moja.
Haya. Una kazi ya kuchafua, ndio maana majuba anakuwa na madoa kwa ajili ya mabibo. Wewe kachukue begi uondoke chuo. Chukua na 200 pale mezani. Hawa watoto.
Usilete usela jela ujue. Hivyo umekosa kazi za kufanya katika hiki kijiji mpaka uze mwili wako? Wewe unataka kuniambia unashindwa kushika jembe kwenda shambani kulima? Kama ulikuwa na vipanya vipanya vyako unaleta ujinga ujinga, waambie Kaunga karudi. Mimi ndo Kaunga. Nikaunga, nimerudi. Sasa jilengeshe. Jilengeshe hivyo hivyo. Wewe si unajifanya una akili eh? Jilengeshe. Mi ki chizi. Waambie Kaunga karudi. Mimi mwenzako sioni hasara shimo la panya kuliziba na mkate. Kwangu sio shoti. Kenge.
Na kwa taarifa yako leo sikupiki.
Nyosha kauli zako. Sasa nirudi hapa nikute eti hujapika chakula. Hizo nywele ndo muda wa kuzinyoa hizo nywele utakuwa ndo huo. Kenge.
Ni tabia gani hizi za mtaani ambazo mnazifanya kila siku? Mbona mnakera nyie wadogo zangu? Kwa nini msibadilike lakini? Mbona mnanitia aibu kiasi gani? Yaani sina raha kila nikipita. Guleni kulipa, guleni kulipa.
Unajua sister, sisi majina yetu makubwa hapa kijijini. Hamna mtu hapa kijijini asiyemjua Kilipa na Guleni. Kwa hiyo sisi wanatuingizia ingizia maneno tu mengine taa yasiyokuwepo. Tunashindwa hata tufanyaje.
Mnaongea kitu gani hapa? Hamuoni kama mnanidhalilisha huko mtaani?
Bwana sister, hayo maneno tu ya watu, maneno tu ya wahenga, eh? Hivi unazingua bwana sister bwana na wewe. Hivi na unakaa unasikiza tu maneno ya watu ya wahenga mtaani wanavyoongea, wana ushahidi gani sasa kama sisi watoto wa tunaibaiba eh? Wana ushahidi gani? Mbona tufanya hivyo wewe? Unazingua sister bwana.
Naona mshota mapembe.
Ah.
Tunalingana, si ndio?
Ina maana sisi tukiwa na njaa tusile?
Kula ndo mkapole. Muibie watu, si ndio? Naomba mnisikilize. Leo ni mara ya mwisho. Mkija kurudia hizo tabia zenu, nikizisikia, nikija kuambiwa, mnakuta mabegi yenu barabarani. Nimewachoka kiufupi, tabia zenu mbaya. Mmekuwa kina nani nyinyi? Hamsikii, hamwambiliki. Yaani si mmekuwa kina nani? Si mashetani, si majini, si manini.
Sasa sisi tuondoke tuelekee wapi? Eh? Mbona kwa hivyo sister lakini na wewe? Yaani kila siku watusema sisi hapa mtaani wote yani wenzetu hivi uone kama wenzetu wametulia na familia zao. Wewe tu kila siku mdomo wewe tu jamani.
Huyo bwana achana naye.
Ah.
Kama hatutaki sasa tuambie mapema tuondoke.
Ah.
Kweli mmekuwa wadogo zangu. Asante. Sina wakela eh? Na mdomo eh? Asante. Mtakachokipata msirudi hapo kwangu. Kila mtu atafute chaka lake kajiuguzie.
Unafeli bwana sister. Tusamee basi hatutorudia tena. Wewe unaongea sana. Yaani mbelete mbelete zimekuwa nyingi mbona kama hivyo sister? Ah.
Tusamee sister, tutajirekebisha.